Kampuni ya huduma za meli nchini MSCL pamoja na wakala wa uwezeshaji wa usafiri wa ushoroba wa kati CCTTFA zimetiliana saini makubaliano ya ushirikiano yanayolenga kuongeza ufanisi katika uendeshaji wa kampuni hiyo. Makubaliano hayo yatawezesha kampuni ya MSCL kupokea shilingi milioni 165.6 kutoka kwa wakala huo zitakazotumika kugharamia shughuli za utafiti wa masoko katika ziwa Victoria na ziwa Tanganyika pamoja na kutoa mafunzo kwa mabaharia. Makubaliano ya ushirikiano baina ya makampuni ya MSCL pamoja na wakala wa CCTTFA yamesainiwa jijini Mwanza na yatadumu kwa muda wa miaka 3.
Ushirikiano wetu sisi na wao tumeidentify maeneo mawili. Eneo moja la mafunzo kwa ajili ya mabaharia, wafanyakazi wetu hasa wanaoendesha vyombo vyetu, makapteni, mainjinia ambao kila mara wanatakiwa wa upgrade skills zao ili waende na wakati. Kwa hiyo tukasema tu sign makubaliano MOU, na hii ni ya pili, kwa jumla yake itakuwa milioni 375.
Mtendaji mkuu wa Marine Service, nakuomba, sisi tumesha kutenga hiyo hela, ni hela za Marine Service. Mimi nataka mtumie hela zenu, chukua hela zenu muzitumie, au sivyo jameni? Mkuwe fast kwa nyinyi kuweza kuimplement hii makubaliano. Sisi viongozi wenu tutasaini hapa. Sisi kazi yetu tunasaini, lakini watendaji ni nyinyi zaidi. As long as tutapata mahitaji mengine, sisi tutajitahidi pia kuweza kusupport Marine Service.
Kwa sasa hivi teknolojia inabadilika haraka sana kwenye kila jambo, sio kwenye maritime tu. Teknolojia inabadilika haraka sana. Hivi sasa hivi kuna iPhone ngapi? 14. iPhone 13 ilitoka lini? Juzi tu. Lakini kuna vitu ambavyo vimeongezeka kwenye iPhone 14. Sasa ukiangalia nyanja zote, sio afya tu. Zamani tulikuwa tunakwenda tunafanya ultrasound, lakini sasa imekwenda mpaka sasa hivi MRI, CT scan. Lakini vinawezekana vikawa vinapima vitu hivi, lakini inaongeza tu accuracy ya jambo. Kwa hiyo hata kwenye maritime ukiangalia navigational set zilizokuwa zinatumika kwenye Victoria, MV Victoria, sio navigational sets ambazo ziko sasa hivi kwenye MV Mwanza ambayo inaendelea kujengwa. Na hata vile vilivyohamishwa, vilivyobadilishwa wakati wa ukarabati wa Victoria, system, ule muundo kuongozea meli uliokuwepo kwenye MV Victoria ile ambayo mnaona kwenye picha pale, ile kwenye picha ile, sio iliyopo kwenye MV Victoria ya sasa hivi iliyopaki hapo nje. Ni vitu tofauti. Lakini captain yule yule ambaye alisoma BMI mwaka 1995 akaoperate ile meli. Sasa vinapobadilishwa vile lazima apate ujuzi. Sasa nasema hivyo kwa sababu kuna meli mpya zinakuja zinajengwa, teknolojia yake ni tofauti. Kuna meli za zamani zinakarabatiwa, zinaingizwa vyombo vipya. Engine kule ukiangalia engine Caterpillar hiyo hiyo ya Victoria sio Caterpillar ya Victoria ya sasa. Kwa hiyo maana ya teknolojia huwa siku zote haibaki static, inabadilika kila wakati. Kwa maana hiyo hata mafundi wetu, manavigeta wetu, makapteni wetu kila wakati wanatakiwa nao upgrade knowledge yao. Sasa haiishii huko tu, tunaenda mpaka kwenye ICT. Hii mifumo unaweza kufunga leo mfumo mwingine, kesho ka upgrade au ka develop mfumo mwingine, utafanya kazi ile, lakini kuna mambo mengine yataongezeka ili kuweza kuleta control zaidi. Kwa hiyo teknolojia, kwa maana teknolojia ni hiyo kwamba teknolojia kama ilivyo sehemu nyingine, pia kwenye teknolojia ya uongozaji wa meli nayo inabadilika kwa haraka sana. Kama routes tulizo nazo ni traditional. Meli ya Victoria inajulikana inatoka Mwanza inaenda Kemondo inaenda Bukoba. Route inaitwa Mwanza Bukoba kupitia Kemondo. Lakini nani itufunga tusiende Musoma kwa mfano?
Yawezekana Musoma kukawa na mahitaji. Sasa utapataje mahitaji bila kufanya utafiti wa masoko? Baada yake ruti ikawa Mwanza, Musoma, Port Bell, I mean Mwanza, Musoma, Kemondo, Bukoba.
Bukoba.
Msiseme kwamba nimesema ruti mpya, nimefikiria tu. Hiyo itakuja kutokana na nini? Na utafiti wa masoko.
Utafiti wa masoko.
Lakini meli mpya inakuja. Hii meli mpya kwanza ina injini kubwa. Tumesema 2380 kVA injini moja. Yaani ngoma ya kufika hapa nani hapa Bukoba ni masaa 5 tu. Sasa masaa 5 ukishaenda Bukoba alafu basi umemaliza. Unasubiri tena abiria, wakati unaweza ukafika Bukoba ukashusha watu, ukashusha mzigo, ukatoka ukaenda Kisumu. Ukatoka Kisumu ukaja Jinja, ukaja Port Bell, ukarudi Mwanza.
Yes.
Lakini hatufanyi hivyo kwa sababu ya show tu kwamba tuna meli yetu na uwezo. Tunafanya hivyo kwa mahitaji ya masoko. Sisi ni taasisi ya biashara. Ndio sasa tunagusia kwenye masoko. Kwa hiyo potential routes ziko nyingi sana. Tumeshafikiria route ya kwenda Jinja. Hata na meli mpya hii. Na hata Umoja itakapoanza. Tumefikiria route ya kwenda Kisumu kwa ziwa Victoria. Lakini kwa ziwa Tanganyika tuna route sasa hivi ya kwenda Zambia, Mpulungu. Lakini nani alitunyima kwenda DRC?
Kalemie.
Kalemie. Nani alitunyima kwenda Bujumbura, Burundi au Uvira?
Au Uvira.
Hakuna alitunyima. Sasa tunazifanya hizo na utafiti wa masoko unakuja, je, kuna facilities kule za meli yetu kuweza kutoa huduma?
Wakala wa Uwezeshaji wa Usafiri wa Ushoroba wa Kati CCTTFA ni taasisi ya kikanda inayoundwa na nchi za Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa mizigo baina ya mataifa hayo kupitia bandari ya Dar es Salaam, reli ya kati, Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Tanganyika.